Familia iko hapa na wale hawajafika hapa, wengine they are not very strong, so we will not keep them here because we need to save time. Waja and the team, mwili ikifika tu let us know, right? Now, tukitoka hapa tunafuata barabara moja. Kutoka hapa OJ pale kwa roundabout, pita barabara ya Kamiti Kona, twende mpaka Kirigiti, tuingie Kiambu Town, tupande straight mpaka Ndumberi. Wale walio na magari, tuko na askari karibu 50 kwa barabara. Hello, two, two. Tuko na askari karibu 50. Tafadhali kama wewe si familia, toka kwa kiti na wasisimame hapa. Na tunatumia jina tafadhali. Leo ni siku ya kutumia tafadhali. Tunawaomba please, wale wamesimama kando tuondoke. Wale wamesimama kwa ukuta, tafadhali tuondoke. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ni siku ya tafadhali na hatuko hapa for long, few minutes we are through. Please, hata hawa walio kwenye huu ukuta. Songeni, ushers tusaidie tu. Ha? Security tusaidie hapa. Tusaidie tu hapa. Tokeni Mokorino. Twende tu. Corinthian. Na wale wako hapa na sio familia, tunakaa kando kidogo. So tufuate hizo maagizo nimesema kwa barabara. Wale walio na magari be careful. Tufuatane bila overtaking. Hatuendi mbali. Hatuna speed. Ndumberi ni hapa tu. Na tukifika Ndumberi, wale walio na magari, ukipewa direction ya where to park, please don't be insistent of where to park. Tunapatiana directions. So asanteni sana.
Asante, thank you, Pastor Sir James. Betty's beloved family are here. We are here for you for the day. We will get through. Asante, Pastor Sir James, because of those announcements. And tunaomba wale mko pale nje, kindly tupunguze kelele ndio tusikizane. Like Pastor Sir James has said, hatutakuwa hapa muda mrefu. Just a few minutes and we are done. Upon viewing, we will have an arrangement where mtu akiview ni kuenda tukichomokanga so that tumalize na familia. So we will have the arrangement where you don't have to come back here. Ukishafanya viewing ni kuenda tukiendaga. Na to insist sana on the point we have just mentioned, it would be very insensitive hata kama wewe ni wa familia kuona mtu anakuja kupiga picha ya our departed sister. So we are kindly, it is actually a logical and ethical thing to even, ni jambo la common sense kuona it would be very insensitive. Kwa hivyo hiyo ya kuingia huko na simu, actually tunasema video zifike hapa, nafikiria zikiwa tu hapo ziko, that would even be better so that we avoid a situation tumefika mahali kama hapo. We must be here for the family today here, Betty's beloved family. We are here for them. So everything we say, do, must be sensitive to the needs of this family. They are going through. It's a difficult day for them. And that is why we are here as a support team. And all of us, I believe, are here for that very same reality. So, Pastor James.
Thank you very much. Ngoni wa Thũita. This place is becoming stuffy. Mutie pa mchungaji atatuombea, lakini tukiomba, naomba security mnirudishie familia Kwa ofisi waketi until through with the viewing, they will be the last. Lakini tunaomba kwanza. Okay. Asante. Mchungaji Mutie.
Bwana asifiwe. Naomba utulivu tafadhali, kwa heshima naomba utulivu. Naomba utulivu tafadhali, tuheshimu Mungu hata kama tuheshimu Mungu na tutulie tafadhali. Outside there, if we are in one meeting, please maintain silence. We want to pray. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, ni asubuhi njema Bwana umeifanya kwetu sisi wote. Kwa sababu ya shughuli hii umetutia nguvu. Baba, tunaomba tunapoanzia safari ya kumpumzisha mmoja wetu, tunaomba faraja. Tunaanzia mahali hapa tukiomba nguvu zako na wema wako kwa sababu ya utumishi huu Bwana. Naomba ukatukuke kwa kila jambo, kama vile neno lako linasema katika Zaburi 23 mstari wa 4. Tukipitia mambo kama haya uko pamoja nasi. Tunaomba Bwana usituachilie hata wakati huu. Tunaomba mfalme uendelee nasi. Tunaomba Mungu wa ajabu hata vinywa vyetu Baba ukavitie nafasi ya kujua jinsi ya kuongea, hata jinsi ya kufanya mambo Bwana, kwa sababu uko karibu nasi, ndiposa ukasikize kama bado tunaendelea kukutukuza. Naombea watumishi wote na ibada yote, naombea safari na wale walio mbali na karibu. Wema wako na nguvu zako zikadhihirike katika siku nzima, na utukufu ukabaki kuwa ni wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba hata tukiamini. Amen.
Asante sana Mchungaji Mutie, kanisa la CFF, maaskofu walioko hapa, Mungu awabariki. Naomba chairman, familia watakuwa the last to view, warudishe mahali walikuwa kwa ofisi. They will be the last, na hatutaki wakae hapa, it is stuffy. They will be the last. Hope I am understood. Number 2, no photos or video beyond this door. You try it, you lose your phone or your gadget. It's good to be strict. Weka simu kwa mfuko ama utatoka nayo nje pande ile. Yes. No videos beyond this door. No photos beyond this door. Security is alert. All right? Nje utapiga, lakini beyond this door, you risk losing your gadget. Okay? Familia ipewe nafasi. Mama Evangelist Lucy, accompany the family mahali mlikuwa mmeketi, nendeni mtulie kwa dakika chache. We will manage this. Betty was loved. She is still loved by many of us. Number 4, don't push. Don't push. Number 5, viewing ni haraka haraka. View once as you move. View once as you move. So tunaruhusu familia waondoke. My chairman Elder Kigomo, I know with Ben you are helping us manage. Familia waende mahali walikuwa wameketi kwa ofisi or the holding area. Ile tu nitawaomba tu, don't push. Hatutaki madhara yoyote. We don't want any injury here. Familia waende tu. Elder Kigomo, familia waende mpaka the holding office. Wapite tu mpaka the holding office. Don't push, don't push, don't push. Wale wamekaa kwa corridor pale waambiwe waondoke tu. No, no. Security, wale wamekaa hapo kwa corridor wapatie nafasi familia ipite. Asante. Asante. Bwana Pius, you will be doing bio songs. Karangu.
Can you go and confirm whether we are ready there now? The family has left. Familia imepita yote. Kuna mtu amebaki hapa ni wa